Kemikali za kupima virusi vya corona zinatarajiwa kuwasili humu nchini hapo kesho, huku Kenya ikiitegemea Afrika Kusini kudhibitisha vipimo vya virusi hivyo. Aidha, wizara ya masuala ya kigeni inasema kwamba wanafunzi waliokwama mjini Wuhan huko Uchina bado hawajahamishwa. Kufikia sasa hakuna maambukizi yaliyoripotiwa humu nchini. Watu 638 wamefariki ulimwenguni kufikia sasa, huku 31,431 wakiambukizwa.
Tumeendelea kwa mazungumzo ya kila siku, serikali ya Kenya pamoja na serikali ya China kupitia ubalozi wa China hapa Nairobi kushughulikia Wakenya wanaoishi China, ikiwepo sana wale wanafunzi ambao tunajua wako Wuhan City.
Evacuations is not something you do willy-nilly. The best place for our students under the current circumstances might be exactly where they are, in China. Should that change, the government of Kenya will respond effectively.